Anakwenda kuungana na kocha Mecky MAXIME, miongoni mwa makocha bora kabisa wa kizawa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Amefundisha vilabu mbalimbali, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, kwa hivi sasa yupo na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Coach, ni msimu mwingine bila shaka upo na kikosi cha Dodoma Jiji. Usajili kama tulivyouona, mmefanya usajili wa wachezaji wengi ambao wana quality zaidi ndani ya kikosi. Ligi imeanza kwa michezo minne ambayo umeshaicheza mpaka hivi sasa, una alama 5 pekee, ukiwa umefunga magoli 3. Unautazama vipi mwalimu msimu wa ligi kiujumla?
Kwanza tunashukuru mpaka sasa hivi tulianza maandalizi ya msimu vizuri na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Pamoja ligi ni ngumu, lakini timu inazidi kuimarika. Kwa jinsi kila game tunavyokwenda timu inaimarika. Kwa hiyo nafikiri tunapoendea tunaendea sehemu nzuri zaidi.
Yes, sawa. Mwalimu, tuzungumzie katika eneo zima la kiufundi ndani ya timu. Tumeona kwenye mchezo wa kwanza kwa mfano dhidi ya Mashujaa, hatukuona mabadiliko makubwa zaidi, tuliona eneo la katikati ulianza na baadhi ya wachezaji Daudi, Apollo pamoja na Mwana. Kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Pamba kuna mabadiliko ambayo mwalimu uliyafanya ikiwemo Muhilu kucheza katika kama beki wa kati, lakini pia pale katika eneo la katikati tukaona wakacheza wale wale. Mchezo wako pia watatu ambao ulicheza dhidi ya kikosi cha Fountain, tuliona kuna mabadiliko katika eneo la katikati. Apollo akaanza, Apollo na Daudi walikosekana katika ule mchezo. Mabadiliko ambayo mwalimu unayafanya ndani ya kikosi ni mabadiliko ambayo yanakuwa ya kiufundi kulingana na mpinzani ambaye unaenda kucheza naye, au inategemea na mchezaji kitu ambacho amekuonyesha kwenye mchezo husika?
Mengine yanakuwa kiufundi, mengine yanakuwa kuna injuries zipo, unaona ndio vitu kama hivyo. Kwa sababu leo unaweza kumuona huyu yupo, kesho hayupo, huwezi jua, labda kaumia mazoezini au labda hayupo tu vizuri siku hiyo. Kwa hiyo ni sana sana ni haya mabadiliko ya kiufundi hasa ndio tunazingatia.
Sawa, mwalimu, wakati upo Kagera kuna msimu ushafanya Kagera Sugar kuwa timu tishio kweli kweli. CV yako ikawa kubwa, jina lako pia likawa kubwa. Kwa jinsi ambavyo umesajili kikosi, tegemea kuona kile ambacho uliwahi kufanya Kagera Sugar ukakifanya na Dodoma Jiji.
Na ndio kinaenda taratibu, si unaona kinaenda. Na Dodoma Jiji soon itakuwa timu tishio.
Timu tishio. Sababu kubwa mwalimu kufanya kazi na wachezaji wengi ambao umesha kufanya nao kazi. Yupo Muhilu, Ngeleka umefanya naye kazi, na nyota pia wengine ambao umesha kufanya nao kazi, kwa mfano akina Mwaterema pia na wenyewe wamepita Kagera Sugar. Kuna sababu za kiufundi za wewe kufanya kazi na wachezaji wengi ambao ulisha kuwafundisha huko nyuma.
Si unawajua, unajua uwezo wake na unajua ukawa hawa wanaendana na philosophy yangu mimi mwalimu. Kwa hiyo unajua unamjua yupi bora, yupi atakusaidia kipindi gani na yupi atakusaidia kwenye kipindi hichi.
Moja kati ya sifa yako kubwa mwalimu ni kuwa na misimamo zaidi kwa wachezaji. Yaani kama hichi ukitaki ukitaki, kama hichi unakitaka unakitaka. Ni sababu kubwa ambayo inamfanya tuone ubora ambao uko nao Mecky MAXIME.
Mtu yoyote hata wewe ukitaka kwenye maisha fanya kile ambacho unakiamini na unachokiona kipo sahihi na kipo ndani ya uwezo wako, kifanye.
Misimamo inasaidia zaidi kwa mwalimu kuonyesha nidhamu kwa wachezaji. Ipo scenario kwamba ingawa si kwa walimu wote, baadhi ya walimu kwamba wamekuwa na ushikaji zaidi na wachezaji, ule ushikaji ambao umepitiliza zaidi, hali ambayo tunaona hata mchezaji anashindwa kuperform kwa kuona kocha ni rafiki yangu kiasi hicho. Wewe unawatreat hivi wachezaji?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ushikaji haukatazwi kwenye mpira. Si unanielewa? Yani nakupa vitu viwili muache tofauti hiyo. Ushikaji uko pale pale. Mtu yoyote duniani lazima uwe marafiki na watu, kwa sababu wale ndio wanaokufanyia kazi. Sasa wale ukiwa nao maadui, nani atakufanyia kazi? Kwa hiyo ushikaji nje ya kazi, lakini tukiwa kwenye pitch, hata mimi njoo siku moja uone kwenye pitch tunavyopelekeshana, tunavyotukanana, lakini tukishatoka pale tu nimekuwa mtu mwingine.
Hakuna kufanyia kazi. Kuna mabadiliko
Na kazi iko hivyo. Haiwezekani sasa wale ndio rafiki zako wanatakiwa wawe.
Kwa hiyo shikaji yupo lakini usizidi sana.
Usizidi vipi? Ushikaji upo, urafiki upo tu wa kawaida nje mkitoka. Ukitoka tena nje sio kuchungana chungana yale maisha ya kizamani. Yaani sasa sana wewe baba ukifika nyumbani watoto sebleni wote wamekimbia. Hapo kweli kuna familia?
Hapana, hakuna familia.
Ni nini sasa?
Uadui, watu wanakuogopa nini? Hivyo.
Mnoko anakuita baba noko lile. Kwa hiyo hata ukipata matatizo wao wanafurahia, acha.
Sasa
Sasa usipokuwa washikaji na wachezaji, wao ndio wanaokufanyia kazi, watakufukuzisha.
imekuwa hivyo. Sawa, Mwalimu, tuzungumzie sasa katika eneo la kiufundi. Unadhani mpaka hivi sasa katika michezo mitano ambayo umeicheza, kumekuwa kuna mabadiliko ya kikosi, umepata first 11 kikosi cha kwanza, au si utamaduni wako wewe kuwa na first 11 unabadilika kulingana na mpinzani ambao unaenda kucheza naye?
Timu ndio unaweza kuwa na first 11, lakini sasa unavyokwenda kuna majeruhi, kuna kadi, unaona kuna mchezaji siku nyingine hajaamka vizuri. Kwa hiyo lazima uandae timu nzima. Unajua huyu hayupo, unamweka huyu, huyu hayupo, yani mbadala lazima uweke. Lazima uwe na tairi spare.
Kama mwalimu mwenye uzoefu, unadhani sababu zipi ambazo zinapelekea wachezaji wa kizawa kutokuwa na mwendelezo wa viwango vyao? Yaani msimu huu kucheza hivi na msimu pia unaofuata kucheza kiwango kinashuka zaidi.
Inategemea tu na mwenyewe anavyojiweka. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo ambao inabidi ufanye kazi ili uwe bora. Sijui unaelewa eh? Kuna vitu fulani ukiviacha au ukipunguza huwezi kuwa bora. Hasa mazoezi, nidhamu ya kuishi, umeona? Yaani kuna vitu vingi ndio vinaleta hivyo, vyote ukivijumuisha ndio vinaleta performance sasa.
Mwalimu, nishakusikia siku moja ukiulizwa swali sababu za walimu wazao kutoka nje, na ukatolea mfano kwa waandishi na nyewe mkazane mwende BBC zaidi kama ni rahisi zaidi. Kwa uzoefu wako kwenye mpira, unadhani hizi lawama walimu hawatoki wakizawa, hawatoki wakizawa zimekuwa zinachangiwa na nini?
Kwanza unataka nitoke nje niende wapi? Uingereza labda au Italy, Kenya.
Kwa Tanzania meki tumuone Kenya, meki tumuone Uganda.
Sasa ligi ya Kenya namba ngapi?
Ipo chini ya Tanzania.
Sasa kwa nini nitoke kwenye ligi namba 5 bora Afrika afu niende Kenya nini?
Kwa kuna muda watu waache kukalili. Inawezekana ligi ya Tanzania ikakulipa vizuri kuliko ligi ya Kenya.
Nyinyi hapo waandishi ndio mwache kukalili. Mimi nitoke kwenye ligi namba 5 barani Afrika ambayo inalipa vizuri na kuna walimu wakubwa kama kina Gamondi, kuna kina Babu wamekuja, kuna sisi kina Mecky Maxime, kina Juma Mgunda, Pep Guardiola.
Uenda kwenye ligi ya chini.
Ligi ya 5 hiyo, kina Minziro hapo, Alafu sasa unataka haya niende wapi? Kwa hiyo mimi nisikie tu maneno yenu niende Burundi.
Au uende Burundi, timu ambayo haikulipi vizuri, uende ukacheze.
Sijui. Nikapigwa na swaumu wakati neema ipo hapa hapa nyumbani. Eti niondoke timu ligi 5 bora niondoke niende ligi nani 200 bora.
Sawa, mwalimu tu sawa mwalimu tu
Sababu ipi? Maisha au? Kwa hiyo wewe unajua mimi maisha yangu.
sababu CV, labda watu wataka wale beki CV yake akishastaafu mpira.
CV ipi? CV Burundi. Burundi CV gani? Kwa sababu si tunafanya kazi tunataka maisha.
Hamna kitu.
Sasa wewe unafanya kazi unataka CV.
Maisha.
Si maisha yaende vizuri. Sasa mimi nitoke ligi 5 bora ambayo ina makocha wakubwa hapa hapa. Kina Gamondi wapo wamekuja hapa kwenye 5 bora.
Wamekuja wote, utoke kwa sababu sawa mwalimu, sawa, tuelekee kwenye eneo sasa.
Alafu mimi nitoke niende Burundi.
Malengo yako na Dodoma Jiji ni yapi kwa msimu huu ulipokabidhiwa timu pap na uongozi? Walikupa malengo gani?
Timu mpira ni process. Umeona? Kwanza acha tujenge timu imara ambayo iepukane na kucheza playoff na kushuka daraja. Huo ndo msingi wa kwanza. Umeona? Tukishakamilisha huo tunavyokwenda ndo tunaanza sasa kufanyaje?
Malengo mengine haya.
Malengo mengine.
Kwa sababu tunajenga timu.
Kwa sababu mpira sio kama vile mboga, unapika mboga unachukua chumvi ukiweka tumefanyaje?
Sawa,
Unaiona timu zile kubwa Yanga, Simba, umeona? Za muda mrefu. Yanga kaijenga yule nani yule kocha aliondoka yule wa Yanga.
Zimejengwa. Nabi.
Unaona? Kaja sasa hivi Gamondi anatelezea umumu, unaona? Na bado anaimarisha kikosi. Kwa hiyo mpira ni process. Sio kitu tu kidogo kidogo hivi ukianza leo tu kesho na kesho unachukua ubingwa.